Maneno ya Mungu. Mada, je, Biblia ni maneno ya Mungu? Tunakushikisha handball. Utakubali tu hiyo Biblia upende usipende. Kuna watu wanaamini Biblia ni maneno ya Mungu. Njoo sasa tunaongelea Biblia leo, kesho tutaongelea Qur'ani. Hii Biblia tulionayo hapa juu ya meza, je, ni maneno ya Mungu? Ndio tunaongelea hiyo, tuko nayo juu ya meza ya Kizungu na Kiswahili, ni maneno ya Mungu? Kama ni ya Mungu basi thibitisha, lakini haturuhusu useme sio ya Mungu kwa sababu kuna Wakristo wanaamini ni ya Mungu. Haya, karibia Gerishon.
Avinu Shebashamaim, Yitkadesh Shemka, Tavo Malkuteka, Yease Resonka, Uvaaretz Vait Bashamaim, Ten lanu hayom, Lekem Shukeinu, Uselak lanu et ashmatenu kashe. Solekim anaknu la asha ashemulanu, ve'al tevi'einu, ki im hatzilenu min hara, kileka hamamlaka veagevura vehatiferet le olemei olamim amein. Basi baada ya kumshukuru Muumba mbingu na nchi, ambaye kwa lugha iliyoandikwa Biblia sahihi ya Kiebrania anaitwa Yehova Elohim, nataka niingie moja kwa moja kwa mada, sije mazingira kachafuka kama jana. Anayetaka kujua huwezi jua usipojifunza, na anayetaka kujua huwezi jua kwa kudharau. Wanasema hata mlevi, ukiwa umelala kwa nyumba yako na mlevi anapita huko usiku, msikilize. Walevi ndio watakuambia nani wanalala na mke wa nani, nani wanalala na mke wa nani. Walevi saa zile wamelewa, wanapita pita wakiropokwa, watakwambia nani mwizi, nani analala na bibi za watu kwenye kijiji. Kwa hivyo sikiliza watu wote, jifunze kusikiliza watu wote. Lakini ukijiekea ama ukijilimbikizia kwamba ni mhubiri wako tu ndiye anajua, pale utakuwa umepotoka na umekosa njia. Kwa hiyo wacha nije kwa mada sasa, niseme kujua imejificha kwa kusikiliza, na si lazima ukubaliane na mtu, lakini jifunze kusikiliza. Unaweza toka na kipengee moja au mbili kwa manufaa ya maisha yako. Maneno ya kwanza yaliyonukuliwa na tukaanza kuhesabu, hii ni sehemu ya maandiko matakatifu yalifanywa na nabii anaitwa Tovia. Ukisoma msomaji, nisomee Kutoka 2 aya 1, 2, 3.
Kutoka 2.
Sitaki nipoteze mtu leo, nataka nitumie hiyo jina Tovia. Huenda ikawa ni jina mpya geni kwa watu wengi hapa, lakini kama nilivyotangulia kusema, jifunze kusikiliza. Kujua inapatikana kwa kusikiliza. Kutoka 2 anza 1.
Kutoka.
Patieni hiyo babu kiti akae, hata kama ni yangu patieni.
Wacha mzee, tafuteni mzee kiti.
Asante.
2:1 mwalimu inasema, Mtu mmoja.
Naam. Acha kwanza nipige himdi. Unajua kuna himdi.
Oh.
Himdi ipo. Baruk ata Yehova Eloheinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Sasa soma hiyo maandiko.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti moja wa Lawi.
Naam. Naam.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana.
Naam. Naam.
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi mitatu.
Naam. Alipoona kuwa ni mtoto mzuri. Hiyo ni tafsiri imesema hivyo. Lakini ukisoma Torah ya Kiebrania inasema alimuita Tov, hiyo mzuri. Kwa hivyo jina kamili la Nabii Moshe ni Tovia, mzuri. Hiyo ndio jina lake kabisa. Endelea hapo, sikilize hapo chini inaposema.
Na alipokuwa hawezi kumvisha tena, akampatia kisafina cha mnyasi, akakipaka sifa,
Naam. Naam.
Endelea chap chap.
Na lami akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Naam. Naam.
Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue yatakayompata.
Naam. Naam.
Basi binti Farao akashuka oge mtoni na vijikazi wake wakatembea kando ya mto.
Binti Farao akashuka oge mtoni na vijikazi wake. Sikiliza hapa, katika Misri, wale wamesoma historia za Biblia, hii si verse, hii ni historia za Biblia. Katika Misri mto wa Nile ilikuwa ni Mungu. Sasa sikiliza kwa makini, ndio ukijifunza unapata kuelewa. River Nile was a god in Egypt. Na ndiposa Elohim akaipiga ikageuka damu kuonyesha kwamba hakuna Mungu kwa hiyo maji. Hii ni maji ya kawaida, inaweza hukumiwa. Kwa hivyo sikiliza nini imefanyika kwa hiyo maji.
Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijikazi wake kwenda kukileta.
Naam. Naam.
Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia.
Naam. Naam.
Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Ibrania.
Naam. Naam.
Basi umbo lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamuite mlezi katika wanawake wa Kiibrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu?
Naam. Naam.
Binti Farao akawaambia, haya, enda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto.
Endelea, endelea chap chap na malizia.
Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao.
Sasa sikiliza hapo. Mtoto amenyonyeshwa na mama akamrejesha kwa binti Farao. Sikiliza hapo.
Binti Farao akamwambia mtoto samani akamtoa mtoto akamnyonyesha, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamuita jina lake Musa.
Nani amepea nabii jina? Wale wanasikiliza. Nani amepewa nabii jina? Eh?
Binti ya Farao.
Nani amepea nabii jina?
Ni binti ya Farao.
Binti ya Farao amempa jina ya sanamu, hajampatia jina lile mama amemuita kule nyuma. Lakini sasa tukisema hivyo hapa watu wanaanza kurukaruka na kuleta fujo ambazo hazina maana. Musa, Moses ni jina ya sanamu. Hiyo Anwar, hata uruke juu, hata uende uzunguke Kaaba urudi hapa, hiyo ni jina ya sanamu. Hiyo ujue hivyo kuanzia leo. Nimekuambia kabisa. Hata upige dua za tabi tabiun na urudi hapa, jina Musa, jina Moses ni jina ya sanamu ambayo binti Farao ndiye amemuita, sio Yehova Elohim. Sasa mwandishi wa kwanza, narudi kwa mada sasa, ndio tuwe na flow nzuri. Mwandishi wa kwanza wa maandiko matakatifu ambayo tunayaheshimu na kuyaenzi anaitwa Nabii Tovia. Lakini kwa sababu ya mafundisho, wacha tuitumie tu kama jina bandia for the sake of learning. Lakini nimekuambia huyo nabii anaitwa Tovia. Enda uangalie Israeli, hakuna mtu anaitwa Moses, hakuna. Enda Israeli utafute mtu anaitwa Moses, huwezi pata. Enda New Testament, hauwezi ukapata mtu ambaye anaitwa Moses. New Testament kuanzia Matthew mpaka Ufunuo, huwezi pata mtu anaitwa Moses, hakuna. Anataka nini? Mwache akuja sasa, aseme nini anataka. Unataka nini? Kuja. Ghadhabu ni ya nini? Akili ndogo, peleka akili ndogo huko mbali. Sasa akili ndogo analeta hapa, usilete elimu. Leta elimu hapa, acha akili ndogo. Ashani distract, ame distract.
Haya, tulia kidogo.
Mshikie time.
Sheikh ameenda kidogo. Kuna ni mgonjwa tu, atapona tu. Unajua kuna watu wakisikia kitu mpya badala ya kujua imetoka wapi wanaanza kuwa na wasiwasi. So wamekuwa na wasiwasi kusema jina Moshe ni jina la sanamu. Ni Moshe ni sanamu, lakini Musa ni nabii. Ndio tunajua ni jina ya sawa kabisa. Kwa hivyo kama Biblia inajua Moshe, tunajua Moshe ni sanamu. Kwa hivyo kuanzia leo hii Kiebrania Moshe Moshe usizungumze tena. Kuja kwa Qur'ani anaitwa Musa. Musa ni jina safi, jina ambayo maana yake tutakueleza.
Wewe umesema ni sanamu, lakini sitakueleza maana yake kwenye Qur'ani, tutakufahamisha. Hiyo ni kwa msingi wa Biblia. Maana yake Wakristo, Musa aliyepewa amri 10 ni sanamu. Kwa hivyo kuanzia leo hiyo Biblia inajua Musa ni sanamu kwa Biblia. Na tunajua Biblia ina kawaida ya kutukana manabii. Tunajua hiyo. Ilisema Lutu alizini na wasichana wake wawili, ni Biblia hiyo.
Ni desturi, ni desturi hiyo.
Nuhu alilewa, naye akawa uchi. Ni Biblia. Biblia inatukana manabii. Kwa hivyo hatuna tatizo nayo. Tukaneni manabii wa Mungu, sisi tutawatakasa na kuwasafisha na kuwaweka katika hadhi yake. Mwenye kusikiza Muislamu na akasikiza Mkristo atajua ni nani anasema kweli, ni nani anasema uongo. Sawa sio sawa? So ndio hivyo, huyu wacha aropoke, sisi tuko hapa kumzima. Haya, njoo na Moshe wako na Kiebrania yako, piga dakika yako 10 malize.
Nimetangulia kwa kusema usipojifunza kusikiliza huwezi ukajifunza. And you cannot continue living in denial. When I say Nuhu alilewa, sijamdharau, nimemdharau aje? Nimemdharau aje? Na Lut na Nuhu mwenyewe Biblia inasema alipanda mzabibu, akafinya mizabibu, akatengeneza mvinyo. Biblia inaripoti, si mimi ninasema. Biblia inasema alijitengenezea mvinyo na alipokunywa mvinyo. Sasa kwa sababu ni nabii atalewa, je, amekunywa mvinyo? Mimi si mtusi na mheshimu kama nabii. Si haisemi alizini, inasema binti zake ndio alipanga mpango, si Lutu. Wewe unatoa out of context.
Lakini bado ile makosa tu.
Binti zake ndio alipanga mpango bila yeye kujua.
Nabillahi Lut kulaha gabdhihiis waaweyn midda waaweyn mid weynta ku darmarto waxay ku dhahday kor ma laho aabbahay inaan la seexato fiino ilmaha naga dhalo.
Hatujasema Lutu alishika wasichana kazini, na wewe ndio unaongezea maneno. Biblia iko clear, inasema wasichana wawili ndio walimchorea wakampatia kileo bila yeye kujua.
Yaa habeenkii labaad mid weyn waxay ku dhahday tii yareed xalay aabbahay inaan la seexday ka waran.
Alipolewa wakalala na yeye. Haijasema walizini. Sasa maandiko ya kwanza tuliyopewa yanatoka kwa huyo nabii.
Markaas
Na tafadhali nimeweka mambo hapa clear, lakini Anwar amekuja kuchafua hewa.
gabadhaas waxaa lagu dhalay 2 wiil Labadaas wiil waxay dhaheen
Nimesema na narudia tena, jina Moshe ni jina la Kimisri, na jina hiyo Moshe linatoka kwa sanamu ya mto ya Wamisri.
mobile iyo mobile. Alaab Ciise meesha keena
Sasa mtu anayeabudu sanamu akikupatia jina ya sanamu, utakuwaje na jina safi?
way ka waran ma waa la qabanaya qabanaya.
Lazima tukatae hiyo jina, hiyo ni haki yetu, kwa sababu mama Mwibrania alishapatia mtoto wake jina inaitwa Tovia, lakini hii Tovia haijulikani. Ukienda kwa Biblia za Kiibrania ndio utaiona, lakini ukikaa kwa hizi tafsiri za wa Roman Catholic hautaona Tovia, utaona Moses. Na hiyo Moses ndio nyinyi mmetafsiri Musa, the same name ya sanamu. Shida iko wapi nikisema hivyo? Na mmesema hapa ni university, unless hii ni madrasa tutaacha. Kama hii ni university, hata tuseme vitu ngumu na tujifunze. Sasa maandiko matakatifu ambayo huyo nabii Tovia aliandika mara ya kwanza zilikuwa ni Genesis, Shemoth, Waikra, Bemidbar na Devarim. Nazihesabu tena. Aliandika Bereshit, akaandika Shemoth, akaandika Vaikra, akaandika Bemidbar na akaandika Devarim. Hizo ni vitabu gani kwa lugha zile zimetafsiriwa? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy. Hizo vitabu tano. Hizo ndio huyu nabii Tovia alizinukuu kwa mkono wake kwa amri ya Elohim kabla hajaaga dunia na akaziacha. Hiyo ni maandiko set number 1. Set number 2 tunakuja kwa Joshua, kisha tunakuja kwa Ruth, alafu tunakuja First Samuel, Second Samuel, First Kings, Second Kings, First Chronicles, Second Chronicles, kisha tunakuja kwa Ezra, Nehemia, Esther, Job, Proverbs, I mean Psalm, Proverbs, Ecclesiastes, zinaenda hivyo mpaka zifike Malachi. Sasa hizo Wayahudi wanaziita Neviim. Hizo ni vitabu za manabii. Neviim, manabii. Alafu baadaye anamalizia na Ketuvim. Ketuvim ni maandiko yaliyoletwa ya ziada ya kuelezea maisha yaliyofanyika ndani siku zile Biblia ilikuwa inaandikwa. Baada ya pale ndio wakakuja mitume maasimu.
Wanaitwa maasim kwa lugha ya Kiebrania. Maasim ni watu gani? Maasim ni waliotumwa, the apostles, ambao kwa English wanaita disciples, lakini lugha sahihi ya Kiebrania ni maasim, waliotumwa. Ule jamani disrupt, niongezee mbili. Na wewe pia ukaongea. Niongezee tatu tu, dunia itaisha juu niongezee dakika tatu. Kwa hivyo hawa maasim wakaandika Injili ya Matib Yahu ambayo ndio Mathayo, wakaandika Lukas ambayo ndio Luke, wakaandika Marcos ambayo ndio Mark, wakaandika Yohanan ambayo ndio Injili ya Yohana. Kisha wakaandika Maase ambayo ni Matendo ya Mitume, Warumi na kuendelea mpaka Ufunuo wa Yohana. Sasa maandiko yote kwa lugha ya Kiebrania yalikuwa sahihi. Natetea maandiko. Maandiko yote kwa lugha ya Kiebrania yalikuwa sahihi. 31,102 verses. 31,102 verses. Ukikompare na Quran 6,600 I believe and 70 something verses. Biblia ni pana kwa information. Biblia ni ancient kwa information. Biblia ina ujuzi ya manabii 40 ukikompare na Quran ambao ni nabii tu ni mmoja, just one. Manabii 40 wamekusanyika mahali, wameongeleshwa na Muumba mbingu na nchi. Huwezi compare hao manabii 40 na nabii mmoja amesimama mahali kando peke yake. Huwezi compare hiyo. You cannot compare that. Kwa hivyo Biblia ina uzito, ina uzito kabisa kabisa kabisa. I mean, maandiko matakatifu ina uzito kwa kiwango na upeo wa juu zaidi. Na zaidi ya yote, hakuna aya hata moja katika maandiko matakatifu ambayo iko rika na Quran. Hakuna. Kuanzia Genesis mpaka Ufunuo zote zina zaidi ya miaka 500 kuzidi Quran. Sasa kama Rasulullah Muhammad ibn Abdullah amekuja, chochote alichopewa kama wahai ni changa kwa miaka na ujuzi na enzi kwa Biblia than vile nyinyi Waislamu mmejaribu kusema. Sasa the only way ya kupatia Biblia credit, I mean ya kupatia Quran credit ni kwa kusema oh, Torah iliharibiwa. Nikiuliza Sheikh Salim, hiyo Torah iliharibiwa iko wapi? Nionyeshe, nataka kuiona. Hana. Nikiuliza Anwar, hana. Mufti Menk kule Saudi Arabia, Mufti Menk kule Saudi Arabia amekazana, oh, Torah was destroyed. Unamuuliza Mufti Menk, hiyo Torah that was destroyed, where is it? Can you show it? Hana. Ukiuliza Dr. Zakir Naik, wewe umejificha India na watu karibu 100,000, unasema Injili was destroyed, Zabur was destroyed, the Torah was destroyed. As a doctor in Islamic studies, where are those Injils that were destroyed? Can you show them to us? Hana. Sasa nani anapiga porojo? Ni mimi naye naelezea Biblia ndio hii naiona, narekebisha zile verses wanasema ziko sawa, ama Anwar anayesema Injili imeharibiwa and he can't show the Muslims hiyo Injili ambayo imeharibiwa. Unafaa uonyeshe Waislamu, waambie jamani, waumini, hii ndio Torah ya Wayahudi imeharibiwa, ndio hii. Onyesha, usiongee tu. Sasa nyinyi mkitoa tu maneno makavu, Torati ilikuwa iliharibiwa, hamuonyeshi. Zaburi iliharibiwa, hamuonyeshi. Injili iliharibiwa, hamuonyeshi. Alafu mkifika kwa Al-Karim mnasema kitabu kisichokuwa na shaka, mnaonyesha. Sasa sio ni janja na janja ule kabisa, mwalimu. Naona una wasiwasi mingi, lakini swali ni kwamba unaweza jibu tu pia swali. Wewe kama hiyo ni janja na janja ule.
Haya, janja janja ule kakaa pale nikuweke sawa. Waislamu takbir. Kwanza Dr. Gerishon, leo kidogo umeteleza.
Naam.
Umepewa dakika 15 uthibitishe kama Biblia ni kitabu cha Mungu ama si kitabu cha Mungu. Ulichofanya ni kuthibitisha Musa ni sanamu. Subiri kidogo. Sisi hatukuwa tunaongelea kuhusu Musa. Mada ilikuwa ni Musa. Mada ilikuwa ni Biblia. Sasa akawa yeye anatumia lugha ya Kiebrania. Kwanza nina shaka na hiyo Kiebrania yako.
Na shaka na hiyo Kiebrania. Labda ulienda kusoma lugha ya Russia kule, unakuja kusema ni Kiebrania. Akasema Kiebrania Musa maana yake ni sanamu, ama hakusema? Alisema, lakini Biblia iko pale imetueleza Musa maana yake ni nini. 2:10 Kutoka, soma maana ya Musa kwanza, nimweke sawa. Kisha Musa ni nabii wa Mungu, ni mtume wa Mungu. Kisha wewe ukaja ukasema Waislamu wanadai Taurati imeharibiwa. Kwanza sio Waislamu wanadai, ni Allah aliyeteremsha hiyo Taurati ndo ametufahamisha kwamba Taurati imeharibiwa, imevurugwa. Ikiwa kitu imeharibiwa ikatoweka, utakipata tena? Si imeondolewa? Imeondolewa, imefutwa, ni mansukh. Sasa ile kitu iko ni ile iliyoletwa. Kwa ile Taurati iliharibiwa, si niyo Biblia?
Kabaya
Si hiyo Biblia? Sio umeharibu wakaita Biblia? Kwani hatujui?
kumbo la Torati.
Mkaita Kumbukumbu la Taurati, sijui Kutoka Kuingia, sijui Mwanzo na Mwisho, sijui nini Hesabu. Mlitoa wapi hizo vitu? Hizo ndo zile zilizoonyeshwa kuwa ndio mabaki ya yaliyoharibiwa. Ile original hakuna, muko na ile fake. Ndo tunawaambia hii ni fake, imetokamana na ile original. Kilichokuwa juu ya meza ni ile Taurati iliyovurugwa. Nitakuja huko, sijaingia huko. Kwanza nakuja na hii Musa, inaonyesha wewe kwanza umheshimu Musa na uko na vita na Musa. Hiyo inaonyesha wazi kabisa unatukana jina la nabii wa Mungu aliyepewa amri 10. Soma hiyo,
2:10
soma maelezo,
ufafanuzi wake inasema, mtoto alipokwisha kukua, labda mtoto alipoachishwa kunyonya au baadaye kidogo, Musa kwa Kiebrania
inasemaje? Ehe, endelea. Ehe, Musa kwa Kiebrania Moshe.
Moshe, hiyo ilikuwa unasema Moshe,
Ulikuwa hujui, sasa sijua.
neno ambalo
Neno hili la Musa
linaweza kuwa katika sura ya kitenzi
linaweza kuwa katika sura ya kitenzi
kilicho katika hali ya kuendelea,
kilicho katika hali ya kuendelea,
kinachotokana na neno lingine
kinachotokana na neno lingine la Kiebrania.
la Kiebrania la mzizi mashaa, kwa maana kuvutia nje.
Unaona, endelea. Kwa maana yake kuvutia nje. Unaona, ni kitu kinachovutia, kitu kizuri. Wewe unakuja unatuambia ni sanamu. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Kisha bishop mwenyewe anakushangaa. Bishop amesoma hiyo yote, hajaona hiyo. Bishop amesoma hiyo mambo ya Biblia na divinity, hiyo hajaona. Wewe ulitoa wapi wewe? Wewe unataka tuamini hii maneno yako yote ya Baruch Ata na tusiamini hiyo Biblia? Ai! Haki ya Mungu hiyo kali. Hebu Qur'ani 19:51, sikiliza Musa ni nani? Kisha ulikubali mabinti wa Lut walizini na baba yao. Wewe ulikubali, ni Biblia yako. Hiyo inaingia akilini? Nabii wa Mungu binti zake wazini na baba yao, inaingia akilini hiyo? Hata mtoto wazima hawezi kubali hiyo.
Sahi hata kansela peke yake akipatikana mlevi anafutwa kazi,
Anafutwa kazi kansela akipatikana mlevi. Haya, alituambia hapa Nuhu alikunywa pombe akalewa akawa uchi. Hakusema huyu nabii wa Mungu ambaye ndiye aliyetumwa kuokoa watu, ana information na revelation kutoka kwa Mungu, akuja alewa akuwa uchi?
Naam, naam.
awe aura kabisa.
Ai, awe aura. Hiyo inawezekana ikiwa president tu hakutumwa na Mungu, ni president, hawezi kulewa mpaka akawa uchi anatembea barabarani. Inawezekana hiyo tayari akipatikana hivyo ni vote of no confidence. Ikiwa binadamu tu kansa hawezi fanya hivyo, ni binadamu bado hajakuwa nabii. Nabii wa Mungu anayepata information kutoka kwa Mungu anaambiwa tengeneza safina, okoa watu, uwabebe, uwapeleke mahali fulani. Nabii anayeongea na Mungu alewe akuwe uchi, tayari hiyo inaonyesha hiyo Taurati imeharibiwa. Hiyo ni dalili tayari ya kuonyesha Taurati imevurugwa. Soma hiyo.
Close, close sana.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, na mtaje Musa katika kitabu hiki,
Inasemaje? Kabisa, mtaje Musa katika kitabu hiki.
hakika yeye alikuwa ni mwenye kuchaguliwa
Hakika huyo Musa alikuwa ni mwenye kuchaguliwa, sio sanamu. Sanamu haichaguliwi. Endelea.
na Mwenyezi Mungu, na alikuwa
Na Mwenyezi Mungu amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, na alikuwa tena, kwanza alikuwa mtume, tena alikuwa nabii.
mtume nabii, na tulimsemeza upande wa kuume ulio wa mlima ule mtakatifu.
Ehe, unaona huyu ndo nabii, tena alipata unabii, Mwenyezi Mungu akamchagua na kumpa unabii. Sasa wewe unakuja kuambia ni sanamu, ulitoa wapi my friend? Hai. Sasa ikiwa kusoma Kiebrania ni kufanya manabii ni masanamu, haya sasa mkimaliza huko si mtakuja kusema Mungu pia ni sanamu? Tushaonea na 18. Tunaonea na 18. Mwisho huyu bwana akashindwa kutetea kitabu chake cha Biblia. Kwanza yuko 50-50, anataka kukubali, anataka kukataa, lakini hakuweka way forward kama hii Biblia inaruhusiwa kusomwa. Lakini sisi tunachojua, hatujui kitabu kinachoitwa Biblia. Tunajua kitabu kinachoitwa Taurati, na tunajua kitabu kinachoitwa Zaburi, na tunajua kitabu kinachoitwa Injili, na tunajua kitabu kinachoitwa Qur'ani. Biblia mulitoa wapi? Au ni ile mabaki ya Taurati mlioharibu? Qur'ani 11:110 kwanza Taurati. Hii Biblia mulitoa wapi? Kwanza the term Bible ni geni katika lugha ya manabii, ni lugha ya Kigiriki, na manabii hawakuwa Wagiriki. Manabii walikuwa ni katika lugha ya Banu Israeli. Hii ya Kigiriki, hii ya Italy na huko Greece, mulitoa wapi? Ni Mungu gani alituma mtume huko Greece na huko Italy? Manabii wote walikuwa hapa Middle East, wote walikuwa katika silsila kutoka katika Banu Israeli. Hii yenu ya kutoka Greece na Italy mulitoa wapi? Kisha muje mseme ni Taurati, na mulitoa tu hapa Greece, Europe, na mulitoa Italy, haikutoka hapa Middle East. Middle East Biblia haijulikani, Biblia haijulikani, nowhere to be seen the term Bible in Middle East, kwa sababu the term Bible ni lugha geni katika lugha ya Israeli. Lakini ukienda ukiambia Torah wanaelewa, ukiambia Zaburi wanaelewa, ukiambia Injili wanaelewa, lakini Biblia wanakushangaa. Mlitoa wapi? Mbona hiyo hujaongelea hapa? Soma hiyo.
Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Kwa yakini tulimpa huyu Musa kitabu, hiyo kitabu cha Taurati,
lakini zikatiwa kitilafu ndani yake
zikatiwa kitilafu ndani yake
na hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
na hao wafuasi wake kwa uzushi wao tu waliharibu wenyewe. Na haya maneno ambayo yako ndani ya Qur'ani na hata Biblia ilielezwa ni kina nani walivuruga 8:8 Yeremia. Sikiliza hiyo.
Alikuwa hajaiona hiyo.
Hiyo ni mpya, hajaona? Hiyo ndo nataka ku take note, ndo ana rekodi aende ajikumbushe nyumbani, sawa? Endeni msome hizo lugha za Kiebrania na wewe ndo usome divinity, lakini divinity ni Kiebrania. Hapa ndo Eastleigh University, hapo ndo mwisho wake, tunasikia hapa inaishia hapa. Soma hiyo.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili
Nyinyi mtasemaje? Mko na akili,
na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
mnadai mko na Taurati ya Mungu pamoja na nyinyi.
Lakini
Sasa unaambiwa sio hivyo.
tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Tazama sasa, kalamu yenye uongo ya waandishi wenye kuandika andika,
imeifanya kuwa uongo.
imeifanya hiyo Taurati kuwa uongo. Manake Taurati ya Biblia ni Taurati ya Biblia ni iko wapi?
Ni uongo.
Ile original mulificha wapi? Ile ya kweli iko wapi?
Inaitwa
Wacheni hii ya kuweka kalamu ya waandishi, hii ambayo mwandishi anaandika vile anataka.
Sawa, utajibu, wacha malize. Wacha time yake ikimaliza unapatiwa.
Iko wapi ile original? Mtuletee kama nyinyi mnasema kweli. Sio burden of proof haiko kwetu. Sisi hatukudai tuko na Taurati, tulidai Waislamu. Sisi tuko na Qur'an. Mkitaka kutuhoji mtuulize iko wapi Qur'ani. Burden of proof iko upande wenu mnayodai mko na Taurati. Where is it? Ama sio hivyo? Sisi tulidai tuko na Taurati. Tulisema tunatumia Taurati msikitini. Tulisema tunatumia Injili msikitini.
Tulisema tunatumia Zaburi msikitini? Hapana, tunatumia kitabu gani? Quran. Mtuulize iko wapi original Quran, tutakupatia cash. Nyinyi mnayodai muko na Taurati, where is the original Torah? Ama sio hivyo?
Kuongea tunamwachia kiti mara moja kwa sababu ya umri wake. Sasa Biblia ikiingia mahali, Qurani yenyewe inaacha kiti, Qurani yenyewe inaacha kiti kwa uzee wake kabisa kabisa. Wacheni ushabiki, sikilizeni, mwalimu ndiye anaongea, mwalimu ndiye anazungumza. Tulia nikunyoe bila maji, tulia nikunyoe bila maji. Nimekwambia uzee wa kitu lazima iheshimiwe. Hata Alkaba inaitwa nyumba kongwe. Alkaba yenyewe kule Masjid Al-Haram ina sifa ya kuitwa nyumba kongwe. Nataka niwaambie hapa Biblia ni kongwe, lazima muiheshimu. Hiyo mtaiheshimu hata mruke juu mrudi chini. Script itaheshimiwa. Tulia, swali itakuja. Wacha nisafishe mazingira kwa sababu Anwar amekuja hapa kuchafua mazingira. Ametoka kwa muktadha ambao mimi nimezungumzia. Mimi sijasema Musa as a personality ni mwabudu sanamu, sijasema hivyo. Nimesema hilo jina alilopewa na binti wa Farao silo jina la Waibrania, na kama jina haujapewa na Mwibrania, hiyo jina ni ya sanamu. Daniel 1:6. Msomaji, changamka. Unanikatia masekunde. Huyo msomaji ananisabotage hapo. Nimejiongeza dakika moja, ananisabotage. Msomaji, Daniel 1:6, changamka.
Na kutafutia Daniel, Daniel, Daniel. Nimepata.
1:6.
Si kuwaste time bana.
Asikiliza.
Danieli 1
Sikiliza misingi za imani. Hizo ni huyo ni Mwibrania. Sikiliza msingi ya Mwibrania. 1:6 soma.
1:6.
Naam.
Tulia, tulia wewe. Inasema basi katika hao
Naam. Basi katika hao,
Endelea. Stop, fanya stop, stop. Lete beti, lete beti, stop time.
hata maiki yangu mnaninyang'anya betri ndio nisiwanyoe.
Nani ana stop? Afanye stop.
Msomaji,
Basi katika hao
nipe vitu zangu kwa uhakika. Basi katika wao
walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda,
walikuweko baadhi ya wana wa Yahudimu,
Danieli na Hanania
Danieli na Hanania na Mishael na Azaria.
na Mishaeli na Azari
Sikiliza, sikiliza sasa kwa makini hapo, endelea.
mkuu wa motowashi
Mkuu wa matoashi kule Babeli
akawapa majina.
akawapatia majina mbadala.
Alimuita Danieli
Daniel jina lake likang'olewa, akaitwa nani?
Belteshaza,
Belteshaza, sanamu kabisa. Akaacha kumwita Daniel, akaanza kumwita Belshaza, sanamu kabisa. Soma.
na Hanania
Hanania, jina safi la Kiebrania,
Ismail Amia
akamuita Shadraka.
akamnyang'anya jina safi ya Hanania, akamwita Shadrach. Na leo hii makanisani tumejaa na Mashadrak, jina ya sanamu. Endelea.
Huyu ndo anaitwa Shadraka.
Samahani, siko na kulenga, mimi sina habari na hiyo. Endelea, songa.
Na Mishaeli
Mishael, sikiliza, jina safi la Mwibrania linalosifu Mungu wa Israeli, akanyang'anywa akapewa jina gani?
Meshaki,
Meshak. Leo hii makanisani watu wamechukua jina sanamu Meshak. Endelea.
na Azaria
Azaria akamwita Abednego, yani mwana wa sanamu inayoitwa Nego.
akamwita Abednego.
Sasa hivyo ndivyo binti Farao alivyofanya. Mimi sijatukana Musa, tafadhali, sijamtusi Musa. Na ukiambia Waislamu nimemtusi Musa, unawapotosha hapa hadharani. Waambie ukweli, sadaka watatoa. Sadaka mtatoa mkiambia ukweli.
Neno Musa ni sanamu kabisa, 100 juu ya 100. Si nimesoma hapo maandiko kama sijasoma?
Rudia tena neno Musa.
Neno Musa, Moshe, Moses zote ni sanamu za Misri.
Endelea sasa, hiyo sio matusi.
Hiyo si matusi. Nimesema jina hilo ni jina limetoka kwa mdomo ya binti Farao, na hilo neno ni neno sanamu kabisa. Sasa maulama wa Kiislamu, mamufti, maimam, masheikh, ustad waache hii kuwa na shingo ngumu, kubali, rekebika, tengeneza. Sadaka utapewa, masjidi zitajengwa. Semeni ukweli. Jambo lingine ambalo mimi sijasema, amesema nimesema manabii eti wanazini, sijatumia hilo neno. Nimesema alijipandia mwenyewe mzabibu, na alipopanda mzabibu alijitengenezea mvinyo kama mzee, maana anaishi peke yake, hana mtu wa kuongea na yeye, akajiburudisha na mvinyo akalewa. Hakutembea barabarani vile Anwar ameiweka ati akatembea barabarani uchi. Mimi sijasema hivyo, hiyo ni maneno yake. Nimesema alipokuwa kwa hema yake akabaki uchi, sijasema alitembea barabarani. Jambo lingine ndio nipe dakika.
Neno Musa maana yake nini? Ukasema ni sanamu. Hiyo ni tusi, sio tusi? Ukiniita mimi Anwar, jina Anwar ni sanamu, umenitukana huku nitukana, umenitukana. Indirect unaniambia jina yangu ni wrong. So wewe tayari unamkosea heshima Musa, unasema hii neno Musa ni sanamu. Sasa inafanya nini kwenye Biblia? Si mngekuwa mmetoa zamani?
Na kwa information tu ya boy.
Tuiavoid. Kisha kitu nyingine ukasema haukusema manabii.